Kawaida pahali panapotengwa kama makaburi, sio wengi huwa na uwezo wa kukaribia mahali hapo, lakini kwa muda wa miaka 10 sasa Simon Njoroge amejipatia makao katikati mwa bustani la makumbusho la City hapa jijini. Na si makazi tu, maziara hayo ambayo yamezikwa wapiganaji uhuru pia imekuwa kitega uchumi kwa Simon. Francis Mtalaki alimtembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katikati mwa bustani la makaburi ya City hapa jijini Nairobi, utakumbana na nyumba hii, taswira ambayo ni nadra sana. Lakini kwa Simon Njoroge hapa pamekuwa makao yake kwa takriban miaka 10 sasa, na kama anavyotueleza, alijipata hapa alipokuwa katika pilkapilka za kujipatia riziki baada ya kukutana na jamaa mmoja aliyemwomba kutia nakshi makaburi haya. Ni hali iliyomlazimu yeye kutupilia mbali kazi yake ya kuchunga mifugo katika bustani hili, na kwa muda huo wote amekuwa akiishi hapa. Amekuwa akijipatia riziki kwa njia gani?
Ni kituo kimoja cha utalii, na pia serikali wananijua juu wanajua huyu mtu si mbaya, na saa ingine anavunja kuni huko anauza, saa ingine akipata mgeni wanamzungusha, basi namna hiyo napata riziki yangu.
Kinyume cha wengi, Njoroge haoni chochote cha kuogofya kuishi makaburini. Anasema kwake maisha hapa ni kama kawaida.
Hakuna hata ndoto hata nini hata kitu kinatembea usiku hizi. Hata mimi mchana saa ingine nikija kama nimelala kibarua mahali labda ya kuosha, nakuja hata nalala kwa hizi kaburi.
Ndani ya miaka 10, Njoroge anatueleza amejifunza mengi kuhusiana na safari ya Kenya kujinyakulia uhuru, na hasa tangu aanze kuishi katika maziara haya.
Kuna sehemu Mwafrika alikuwa afiki, kuna sehemu Mwafrika alikuwa kai, kuna sehemu Mwafrika alikuwa pitii. Sasa pia makaburini Waafrika wangezikwa huko.
Mita chache tu pia utakumbana na makumbusho aliyekuwa makamu wa rais wa pili wa taifa hili, Joseph Murumbi. Kando na kujipatia riziki katika bustani hili, kwa Njoroge na familia yake wanasema kwamba hapa ndio makao yao, kwani hawana hata shamba. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, katika bustani ya makumbusho ya City.